Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza juisi tamu sana ya ukwaju. Katika sufuria nimeweka ukwaju, kisha nikafuatia kuweka maji vuguvugu. Vile vile nikaweka karafuu, iliki, tangawizi, slices za ndimu, kisha nitaongezea maji tena na nitafinika, kisha nitaacha kwa muda usiopungua dakika 5 mpaka ukwaju uchemke vizuri na viungo ambavyo nimeviweka vichanganyike ili nipate ladha ya kila kiungo ambacho nimekiweka. Baada ya hapo nitautoa jikoni, nitasubiri upoe, kisha nitaweka katika bakuli na nitauvuruga kama hivyo. Bila kusahau, kama ni mgeni katika channel hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Baada ya hapo nimechukua bakuli nikaweka na chujio, kisha nitachuja kwa mara ya kwanza na nitafanya hivyo mpaka ukwaju wangu uwe hautoi tena rangi ama uwe hauna tena hiyo rangi, yani unakuwa unaacha. Kwa hiyo utachuja kadri jinsi utakavyoona ukwaju wako, na kama tunavyofahamu juisi ya ukwaju ni maarufu sana, pia inapendezewa kunywewa wakati wa kiangazi, pale ambapo jua linakuwa ni kali sana, basi hiki kinywaji kinakuwa kinakata sana kiu. Na ukwaju unapatikana kwa wingi sana masokoni na bei yake pia ni nafuu sana. Na ukwaju uko wa aina mbili, kuna huu wa rangi hiyo ambayo inaonekana hapo, kisha kuna ule mweusi. Kwa hiyo inategemea unataka ukwaju wa aina gani. Baada ya hapo nikafuatia kuweka sukari. Unaweka sukari kiasi chako. Vile vile nikaweka Vimto flavor, lakini unaweza kuweka flavor yoyote ambayo unapenda, aidha vanilla ama flavor ya nanasi, inategemea na wewe mwenyewe na mapenzi yako. Nitachanganya kwanza, kisha nitaonja sukari na ilikuwa haijakolea, kwa hiyo niliongeza tena sukari kidogo. Na ikiwa unaona ukwaju wako ni mzito, basi unaweza kuongeza maji ya baridi ama maji tu ya kawaida ya bombani, pia inakuwa ni sawa. Nitachanganya vizuri mpaka sukari iyeyuke, lakini pia unaweza ukachukua hiyo juisi ukaweka katika blender, inakuwa pia ni rahisi sana sukari kuyeyuka kwa haraka zaidi. Baada ya hapo nikamimina katika jagi. Halafu sasa kwa vile nilikuwa nina kiu sana, nikachukua vipande vya barafu nimeweka katika glass kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Kisha nikamimina juisi katika glasi zangu zote mbili, nikaweka na mirija, na mpaka kufikia hapo nakuwa tayari nimemaliza kuandaa ama kutengeneza juisi ya ukwaju ambayo ilikuwa ni tamu sana, ilikuwa ni nzito, mimi nilienjoy kiukweli na familia yangu. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema na wapendeni sana. Bye bye.